Sheria za dini bila shaka zinatofautiana na sheria za nchi zetu. Mimi ninazungumza kwa niaba ya dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu katika maisha ya ndoa imeweka kuwa desturi za jamii inayohusika ndo zinazoamua mtindo gani wa maisha ya ndoa wende. Kwa mfano, kwa jamii zetu sisi za Kiswahili tunaziita hizi, mke lazima apike nyumbani. Kupika ni wajibu wa mke. Wajibu wa mume kwenda kuvitafuta akavileta, lakini wajibu wa mke kufanyaje? Kuvipika vikaliwa. Ndio tulivyokubaliana ndani ya jamii yetu miaka yote tunakwenda namna hii, na Uislamu unakubaliana na desturi za watu hapo zilipo. Wazungu katika baadhi ya maeneo nchi za Ulaya, wajibu wa kupika ni wa wote wawili na wajibu wa kutafuta ni wa wote wawili, kwa sababu wote wanafanya kazi. Sasa kuna siku wanapanga, leo kitoweo utaleta wewe, mimi nitaleta chakula, au kuna siku bajeti utafanya wewe mwezi mzima, kuna mwezi bajeti utafanya mimi. Na anayerudi ndani mapema ndo anaanza kufanyaje? Kupika. Desturi zao hizo. Sitakwenda kwa hizo desturi zao. Kuna watu wana desturi, ikiwa upikaji ni wa mikate, mpikaji ni mwanamume; ikiwa ni michuzi, mpikaji ni mwanamke. Desturi zao ndo zitakazoamua. Kwa hivyo, kwa desturi zetu sisi za Kiswahili, mpishi ni mwanamke na mwanamume ni mtafutaji. Na hata ukienda kwenye mahakama zetu traditionally tunaamuliwa namna hiyo. Sasa kama wametokea wasomi wa kike wanataka tubadili hizi tabia na hizi tamaduni, waanze kwanza kwenye nini? Taaluma, na kuwafanya watu wabadili utamaduni. Wakisha kuwafanya wabadili utamaduni, tutatazama matokeo ya mabadiliko ya utamaduni ni kitu gani. Lakini kwa sasa bado jukumu la mambo ya ndani lote liko kwa mwanamke na jukumu la kutafuta ukavileta liko kwa mwanamume. Wallahu a'lam. Wa aqimis salat.